Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
E bana, siku ya jana wasanii wawili wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Lulu Diva pamoja na Nandy, waliachia ngoma yao mpya ambayo inafahamika kwa jina la Mtaalam, na kabla ya hapo waliandaa kiki fulani hivi, kama unakumbuka vizuri au kama ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii, na mimi utakuwa umekutana na zile voice note ambazo zilikuwa zinasema kuwa ile sauti ambayo ilikuwa ikisikika ilikuwa ni sauti ya Lulu Diva, alikuwa akiongea na mganga wake kidesign kama anataka apate mafanikio kama ambayo Nandy amekuwa akiyapata, anataka kila shows ambayo Nandy anaenda basi naye apate show na vitu kama hivyo. Sasa siku ya jana baada ya masaa kadhaa kupita, Lulu Diva na Nandy waliachia ngoma yao mpya. Video ni bonge moja la video, lakini pia hata nyimbo kwa jinsi ambavyo mimi nimeisikiliza kwa sikio langu, nyimbo ni nzuri sana, lakini pia hata video nayo ni video fulani hivi nzuri sana. Content ambayo ipo ndani ni nzuri nzuri sana. Sasa mara baada ya masaa kadhaa kupita, siku ya leo, mtangazaji huyu wa Wasafi TV na Wasafi Radio Babalevo amewashutumu Lulu Diva na Nandy kwa kukopi. Anasema kuwa nyimbo hiyo ya Lulu Diva ambayo imemshirikisha Nandy Mtaalam wameikopi kwa Zuchu Hani. Hebu kwanza kabla sijaendelea kuongea isikilize hii Hani alafu na hiyo nyimbo ya Lulu Diva, alafu uniambie kama kuna mfanano.
Ongeza mdundiko, angusha moja moja, zimwage kama mafuriko.
Okay, kwa jinsi ambavyo umesikiliza umeona kuna mfanano hapo, lakini pia ikumbuke kuwa ngoma zote mbili hizi zimekuwa produced na producer mmoja, Mr. LG. LG aliproduce Hani, lakini pia LG ameproduce na hii ya Lulu Diva pamoja na Nandy Mtaalam. Unadhani kuna mfanano wote? Lakini pia Babalevo kupitia Instagram account yake aliandika kuwa mmekopi jamani, wamama watu wazima mlokosa aibu. Nidhani kama anajaribu kuwachamba au kuwaambia Lulu Diva na Nandy kuwa wamekopi, kumradhi, wamama wazima hawana hata aibu. Hebu niambie hapo kupitia comment, unadhani kweli kwa jinsi ambavyo umesikiliza ngoma hizi mbili kweli kuna mfanano au Babalevo tu anaongea? Lakini pia kwa ngoma mbili kuwa kama kweli zimefanana, unadhani kosa ni la nani, producer au wasanii ndio wenye makosa? Mimi naitwa Nikitozi. Kitu ambacho nataka kufanya ni kusubscribe hapo chini, lakini pia kunifollow kupitia page yangu ya Instagram ukiandika Nikitozi. Until next time, bye bye.